Mtazamaji wa KTV TZ Online, nimefika katika eneo la Meli Nne ili kuangalia mazingira yapo vipi, lakini mtazamaji, kama unavyoona mazingira haya yaliyotuzunguka, tukiona kijani nyingi, maji kila kona utakapokanyaga unakutana na maji. Sasa sijui wananchi wa maeneo haya wanaishi hali gani kuhusiana na watoto wanacheza, tunaona watoto wanacheza ovyo, miguu chini, yani hakuna hali nzuri kabisa. Sijui wananchi wanaishije maeneo haya. Twende moja kwa moja mtazamaji wa KTV ili tukaangalie sasa, tupate maoni mawili matatu kwa wananchi wa maeneo haya ili watueleze hali hii na watoto wao wanaishi vipi.
Hali yetu katika maeneo yetu tunayoishi kama mnavyoiona, kwa kweli mazingira yetu ni mabaya na machafu na yanasikitisha, kwa sababu kama mnavyoona huku si siku za mvua wala si siku za jua, hali kama hiyo. Yaani huku hakujawahi kukauka maji siku zote hivyo. Mbu, yani watoto kama hivyo wanacheza, utakuja unamkuta mtoto humu anachangura changura, anachezea chezea uchafu, maji. Kuna sababu, yani in short mbu huku kwanza haweshi kutokana na hali yetu hii ya mazingira na sehemu yetu ya maji yetu ya kunywa kama mnavyopaona hapo. Hayo ndo maji yetu tunayochota. Hayo maji hayatoki kwenye bomba wala hayatoki kwenye isipokuwa tu yanatoka chini huko. Yani pana kama chemchemu fulani hivi ndo yanakuja, hayakauki hayo na hamna hata mfuniko. Mfuniko ndo huo kama unavyouona.
Hali hii kikweli inatuasili kutokana na mvua ukinyesha, sometime unakuta katika njia za kupita hadi mapempas ya watoto. Yaani haya maji huwa yanatoka juu na maji haya yakijaa hapa hayana, tuseme hayana vyanzo maalum ya kuondoka. Huwa maji yanaganda kwa muda mwingi, kama haya unavyoona ni mvua ambayo jana tu mvua sio mkubwa, ni vilashalasha. Kwa hiyo kimkubwa natuasili sisi.
Yaani inatuathiri kipindupindu ndo kama hivi maji yanatoka tu na watoto wanachezea sometime. Sisi tunaomba msaada tu kikweli, mtu mwenye anaojiweza tuletee fusi tutie.
Unadhani kukiwekwa fusi maji haya yanaweza kakauka?
Kwa sababu liliwahi kutoa kule juu. Pale mkienda mtaliona liliwahi kutoa fusi kidogo paka afadhali. Lakini naona kila hali ikienda inazidi, itakuwa labda nimetoa gari moja sijui, lakini tunaomba msaada.
Hali hii inatuasili kwa sababu kwanza uchafu mwingi, alafu pili maji yanapotoka juu kuja huku bondeni yanakuwa na asili nyumba, yanaingia ndani, watu wanapata shida, wanahama huku bondeni kwenye makazi yao. Wito wangu kwamba serikali ituangalie na sisi huku bondeni, kwa sababu mazingira tunaoishi mazingira magumu kusema kweli.
Tuna nini watoto wetu, kwa sababu wadogo wanatambaa, wanaweza kuja hapo wakala nini maradhi, na sasa hivi kuna maradhi ya nini kipindupindu, kwa hiyo ndo inatuathiri.
Mtazamaji, kama ulivyosikia maoni ya wakazi wa maeneo haya ambayo wanaishi katika mazingira haya ulioyaona ni mazingira ambayo ni hatarishi sana, hususan kwa watoto wakiwa wanalalamika. Wanaomba pia serikali iangalie namna yoyote ile ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu eneo hili hapa linavyosemekana ni eneo ambalo ni ardhi ya maji, ndio maana kila kona kunakuwa na changamoto hii ya maji, lakini pia vyanzo vya maji ya maji safi pia ni changamoto katika eneo hili. Kama umeona chanzo cha maji safi pale ni kisima ambacho sijui maji yanatoka chini wameweka, lakini sio salama kabisa kwa wakazi wa maeneo haya. Kuna haja sasa ya serikali kufika katika eneo hili. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.